Mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo kwenye ukanda wa Sahel. Hapa tunakutana na hawa miamba watatu ambao kiukweli wamekuwa ni kioo cha jamii ya Kiafrika katika kujiamini, kwa sababu kumbuke, huu ni utawala wa kijeshi, na tunapoongelea umoja wa Sahel au Sahel region, maanake ni hawa miamba watatu ambao Assimi Goita ambaye ni kanali, ni rais wa Mali, lakini unamuongelea Ibrahim Tchiani ambaye ni general, rais wa Niger, lakini unamuongelea mtaalamu Ibrahim Traore ambaye yeye cheo chake ni cheo cha ukapteni. Lakini inavyoonekana, inaonekana ni kuwa Marekani pamoja na Ufaransa wanataka kurudi kwa nguvu iwavyo vyovyote vile, iwe ni kutumia jeshi, iwe ni nini, lakini wanataka warudi katika huu ukanda wa Sahel, kwa sababu kupoteza haya mataifa matatu imekuwa ni hasara kubwa sana kwa Ufaransa, lakini pia na Marekani pia vile vile. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo yetu haya ya Afrika, lakini na siasa za dunia pia vile vile. Sasa nataka unisikilize vizuri leo, kwa sababu taarifa ninayokuletea lazima uweze kuifuatilia vizuri, utaweza kuelewa. Ni kuwa Marekani pamoja na Ufaransa wanataka kurudi kwa nguvu sana katika haya mataifa matatu, ambapo hawa miamba watatu wamesababisha kuwa Marekani ameondoka. Kwa mfano, unakumbuka pale Niger kulikuwa na kambi za kijeshi za Marekani, ambapo mwaka huu tena miezi karibia ya 6 hapa ndio ambapo wakawa wameondolewa jumla, sasa kuwa wameondoka, hawatakiwi tena waendelee kuwepo katika taifa la Niger, huku wakiwa wanakata ushirikiano hawa Niger chini sasa ya Ibrahim Tchiani ambaye yeye huyu ndo general ambaye alimpindua aliyekuwa rais wa pale Mohamed Bazoum, ambaye kimsingi alikuwa ni kibaraka mtiifu sana wa Wafaransa Mohamed Bazoum. Baada ya kumpindua, alipoingia yeye akaanza sasa kuondoa ushirikiano, wanaita diplomasia feki na haya mataifa ya nje ambayo sasa ni kama hivyo Ufaransa, lakini pia Marekani pia. Lakini Marekani alikuwa na kambi pale za kijeshi katika taifa hili la Niger, na baada ya hapo sasa wakawa wamewaondoa kwa majeshi yote sasa na hizi kambi zote na wanajeshi wakawa wameondoka mwaka huu katika taifa la Niger. Ndipo hapo tukaona kwanza, unakumbuka kuna kijana mmoja niliwahi kumripoti hapa, anaitwa Matt Gaetz. Matt Gaetz ni nafikiri ni yuko kwenye Senate huko jimbo ni California I think, ambaye alikuwa anasema kuwa kwa nini Marekani iliondoka katika taifa hili la Niger, na akasema bado tuna nafasi ya kuweza kurudi, tungelazimisha kwa vyovyote iwavyo, iwe kwa by fire by force, hatukutakiwa kuondoka ndani ya Niger. Mpaka unashangaa ni kwa nini au ni mambo yakoje yakoje. Lakini bado akasema hata hivyo bado hatujachelewa, bado tunaweza tukarudi kwenye hili taifa la Niger tukaendelea, kambi zetu zikaendelea kuwepo pale. Swali tunajiuliza, ni nani amewahi kulazimisha kupeleka kambi za kijeshi katika taifa la Marekani? Hebu kwa mfano tuchukulie mfano Urusi au China aseme naenda kuweka kambi za kijeshi katika taifa la Marekani, nani atamruhusu? Hivyo vita vitakavyotokea hapo vitakuwa sio vita vya kawaida, lakini huku wamezoea kuwa ni shamba la bibi. Sasa baada ya Ibrahim Tchiani general huyu kumpindua rais aliyekuwa kibaraka huyu Mohamed Bazoum, na wao baada ya kusema sasa mnatakiwa muondoke kule, wanasema kuwa tungetakiwa kubaki by fire by force, tungetakiwa kubaki, hatukutakiwa kuondoka ndani ya taifa la Niger. Lakini bado sasa huyu General Ibrahim Tchiani amekuwa akilaumu hivyo kwa sababu hakukuwa na faida yoyote wala manufaa yoyote kwa kambi za kijeshi za Marekani kuwepo ndani ya taifa la Niger. Hakukuwa na manufaa yoyote, tofauti mfano na huku Ethiopia ambako Marekani kwa kuweka kambi zake za kijeshi pale huwa anawalipa au analipa ili taifa la Ethiopia hapo.
Umeona Eritrea pia pale, kwa sababu kuna kambi nyingi sana za haya mataifa ya nje pale Eritrea, hapa Ethiopia, Eritrea, kambi ziko nyingi sana, lakini wanalipwa tofauti na Niger ambako Marekani hakuwahi kulipa hata shilingi 100, hakuwahi kulipa hata dola 1 kulilipa taifa la Niger kwa kuweka kambi zake pale. Na hizi kambi zinafanya nini hata hatuelewi au huelewi, lakini wao watakachokuja nacho watasema kambi hizi tumekuja kuziweka hapa ili kuwasaidieni ulinzi, kwa sababu wametake advantage kwa makundi ya kinyang'au walioyatengeneza wao wenyewe na kupeleka kambi za kijeshi pale ili waseme kuwa sasa tumekuja kuwasaidia. Huu ndio uhuni ambao hawa miamba watatu wameona hapana, uhuni wenu nyinyi sisi hatutaki kukubaliana nao. Lakini bado Marekani sasa amepeleka na kambi za kijeshi kwenye mataifa jirani yanayozunguka ukanda wa Saheli. Mataifa jirani ni kama Benin, ni kama Togo, ni kama Ghana, lakini na Cote d'Ivoire, ambapo amepeleka sasa hizi ameenda haya mataifa yako karibu karibu na haya mataifa ya Sahel. Lakini ukiachilia mbali hilo, twende hapo Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore. Ibrahim Traore, tunakumbuka juzi hapa nilikuja nilikupa ripoti kuwa huyu Mfaransa amepeleka meli vita warship hapa katika taifa la Ivory Coast, ambapo Ivory Coast rais wake ni Alassane Ouattara, ambaye Alassane Ouattara huyu amemuoa mwanamke wa Kifaransa, mzungu wa Kifaransa. Yaani siku zote waga wakitaka kukuweza huwa wanakupa mke. Wasomaji wazuri wa Biblia wanakumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Samsoni kwenye Biblia. Samsoni walikuwa na uadui sana na taifa la Wafilisti. Kwa hiyo Wafilisti walichokifanya wakampa mke Samsoni, huyu mama anaitwa Delila, na Samsoni akamuoa. Baada ya kumuoa akawa hivyo wanaendelea na mama, sijui alipata wapi training za namna hii huyu mwanamke Delila, yaani akahakikisha amefanya mambo kwa Samsoni. Samsoni haongei tena, haongei chochote, hasikii lolote, mpaka sasa inapokuja kusema, anamwambia sasa Samsoni, kama kweli unanipenda nipe siri ya nguvu zako. Matokeo yake taifa la Israeli likaanguka mikononi mwa Samsoni kwa sababu tu ilianzia na mke. Niliwahi kukuambia hapa pia kuna general mmoja ambaye huyu general alikuwa anatokea Carthage Empire ambayo kwa sasa ni Tunisia. Huyu general alikuwa ni general mkubwa sana ambaye alipigaga mpaka Rome, akaenda sio akapiga na wapi huko pia, Hannibal Barca, watu wanamfahamu. Huyu general alikuwa anaitwa Hannibal Barca ambaye baba yake alimuapisha kwa kiapo cha moto kuwa usikae ukawasamehe Warumi, na aliwatandika Warumi sawasawa. Sasa walipokuja Warumi wakajipanga, wakamletea mke. Walipomletea mke akakaa naye na hivyo baadaye wakasema sasa wewe shemeji yetu, kwa tunaomba utufundishe sasa hizi mbinu za nini, mbinu za kivita, unafanyaje fanyaje. Akawafundisha mbinu. Walipojua hizo mbinu wakamuua jamaa, kama vile walivyomuua Samsoni, kwa sababu walipojua mbinu ambazo Samsoni anayoitumia ya kuwaweza majeshi kwa majeshi ya Wafilisti wakamuua. Kwa the same katika taifa hili la Ivory Coast ambako kuna huyu Alassane Ouattara, ndio maana ikabidi sasa Emmanuel Macron apeleke meli vita kwa shemeji yake ambayo ilikuwa na helikopta za kivita, ina majeshi troops humo za kijeshi, lakini pia ina magari ya kijeshi humo ndani. Hiyo hiyo meli vita iko pale Ivory Coast. Hii yote wanakuja kuwatafuta hawa miamba ili waweze kuwashusha chini. Mtakumbuka tuhuma ambazo Ibrahim Traore amekuwa akizitoa kwa taifa la Ivory Coast, lakini na taifa pia ili la Benini. Taifa la Benini, kwa sababu sasa Benini pale wana kambi mbili za kijeshi wa Faransa ambazo zinakuja pale, ndege zinatua, wana viwanja vya ndege ambavyo ni mita 3,000, ndege zinatua pale kuja kuwaleta watu ambao wanakuja kuwafundisha magaidi ambao ndio wanaosababisha utulivu unakosekana katika taifa la Burkina Faso. Alilaumu hivyo na akasema ushahidi wanao, kwa sababu ndege hizo zikija zinaleta hawa ambao ni wanakuja kuwa recruit hawa majambazi, alafu zinaleta na madawa pia, zinaleta na chakula pia, zinaleta na silaha pia hapo ndani ya Benini kwenye maeneo mawili. Na eneo la kwanza inaitwa Puch, kitu kama hicho, na eneo la pili inaitwa Kan, ambapo sasa ndio kuna viwanja vya ndege na wanafanya hivyo. Kwa hiyo Ibrahim Traore akawa ameonya akasema, hatuna shida na raia wa Benin au Ivory Coast, lakini nataka raia wao wawaambie viongozi wao waachane na sera mbovu, waachane na diplomasia ya kijinga ambayo hii diplomasia sio diplomasi, lakini wako hapo kwa ajili ya kutumika na Wafaransa ili kwa ajili ya kuja kusababisha utulivu wa taifa hili la Burkina Faso usiweze kuwepo. Kwa ndio maana akawa ameonya huyu mtaalam Ibrahim Traore. Haya ndio ambayo sasa yananifanya yote haya katika kuyakusanya kuwa bado Marekani pamoja na Mfaransa wanataka kurudi kwa nguvu sana hii kwenye Sahel State, kwa sababu kupoteza kwao, kuondolewa kwao, wamepoteza utajiri mkubwa sana. Ndio maana utakumbuka bwana mmoja anaitwa nafikiri ni Johnson Breton, ambaye alikuwa ni waziri wa uchumi wa Ufaransa, alisema Ufaransa inarudi kwenye umasikini kwa sababu ya ujinga wa Emmanuel Macron kuruhusu mapinduzi yaweze kutokea kwenye hizi haya mataifa matatu. Hii itatusababisha sisi turudi kwenye umasikini ambapo watoto wetu ndio watakaokuwa wanasafiri kwenda Afrika kwenda kuomba, kwa sababu ukumbuke Ufaransa haina kitu kama sio West Africa. Ukumbuke hilo jambo. Kwa hiyo ndizo habari namna zilivyo, na mwanaukuu wa Mwafrika ninakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa. Asanteni sana.